Tunaamini kwamba na nyie katika mazingira hayo mtakayokuzwa hamtafanya vitendo vya nini? Ukatili, na mtakuwa ni mashuhuda wazuri sana wa kutangaza nini maana ya ukatili na kupinga ukatili unaoendelea katika nini? Katika jamii. Kwa hiyo tuko kwenye siku 16 ndio tunamalizia leo, ni kilele chetu. Tunawaomba sana, tunawapenda watoto wazuri, muishi kwa upendo na daima mjue kwamba ukatili ni kitu kibaya, hakitakiwi katika jamii. Sawa eh? Ndio tumekuja tumewaletea kidogo madaftari, kidogo kalamu. Tunaamini na nyie mnapenda kusoma, kesho muwe askari kama sisi, muwe madaktari, muwe ustawi wa jamii. Kwa maana hiyo tunasema kwamba tunavyotoa kalamu na madaftari, tunapenda na nyie mwakani wale darasa 7 wafaulu vizuri, wale wa darasa la 4 nao wafaulu vizuri, wasonge mbele. Hatutaki nyie mkose madaftari wala kalamu.
Majina yangu naitwa Zamerina Zabdon, ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Mvomero. Kwa kweli tuna kila sababu kuwashukuru jeshi la polisi la wilaya ya Mvomero. Wamejipanga na wametusaidia kwenye kituo chetu. Kama serikali tunafanya, lakini na wao wenzetu wameamua kutusapoti. Na kila sababu kuwashukuru sana. Tumekuwa nao na wanatusaidia sana kwenye kesi zetu, tunakuwa nao wanatushika mkono hatua kwa hatua, na kesi zetu sasa hivi zinakwenda haraka za watoto. Tunawashukuru sana kwa hizi kesi zetu za ukatili zimekuwa zikipigiwa kelele, lakini sasa hivi kwa wilaya ya Mvomero kesi hizi zimepungua. Wametusaidia sana, tunawashukuru.
Kwa jina naitwa Kalomelo Kezilabi Tegile. Nashukuru sana ndugu zangu kwa kuja kutembelea katika kituo chetu cha Raya Islamic Orphanage Center. Asanteni kwa zawadi mlizotuletea. Mungu awalipe, awape malipo mema.
Amin.
Mimi mnayeniona mbele yenu ni Mkristo Roman Katoliki, lakini pia nakaa kwa ndugu zangu ni Waislamu, hawajawahi kunibagua na mamangu ananipenda. Alhamdulillah, nashukuru sana.
Amin.
Kwa majina anaitwa Raya Subaha, ni mama mlezi wa watoto hawa waishio mazingira magumu na watoto walioachwa na ndugu zetu. Ninashukuru sana kwa jeshi la polisi kuonyesha ushirikiano kwa kuweza kutusapoti na kusaidia watoto. Yatima kama yatima hajapigwa nembo ni Raya au ni mtu yoyote. Kila binadamu aliyekuwa yuko hai ana haja ya kulea yatima. Kila binadamu haiangaliwi imani, tunaangalia si watoto. Watoto tunatakiwa tuwashike kwa pamoja, tushirikiane. Na pia niwapongeze jeshi la polisi, maana bila kuwa na jeshi la polisi tusingeishi kwa amani sisi. Mnapata tabu, mnapitia changamoto, mnapitia misukosuko kwa ajili ya kuwafanya nchi yetu ikae kwa amani. Kwa hivyo mimi niwaombee dua, Mwenyezi Mungu awalipe na awazidishie, na pia tunawapongeza sana, Mwenyezi Mungu awasimamie katika kazi zenu. Mahitaji ni mengi, mahitaji ya chakula, mahitaji ya shule. Umeona kama hivi sasa hivi wamefaulu wengine, na umeona na wengine wako sekondari kama 16. Kwa hivyo ni kuwasaidia hawa watoto kwa sababu wanatembea kilomita 10 kwa sekondari. Ila shule msingi wanatembea kilomita 2. Kwa hivyo mimi mwenyewe naona uchungu kama mzazi, sina uwezo wa kuweza kuwanunulia si gari si nini. Lakini tukiamua tunaweza kama kuwasaidia watoto ili wapate usafiri wa kwenda shule. Umeona kama hivi jeshi la polisi limejitolea kuwasupport katika basikeli zao. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ina maana basikeli zitatengenezwa wakati tunafanya subira, Mungu anaweza kaleta gari kwa uwezo wake.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa.